Hamas yasema Israeli imeshindwa kusambaratisha mukawama. Harakati ya mapambano ya Kiislamu Mukawama Palestina Hamas imesema utawala wa Israeli umeshindwa kusambaratisha wanamukawama shupavu katika ukanda wa Gaza. Osama Hamdan, mwakilishi mkuu wa Hamas nchini Lebanon, amesema hayo katika mahojiano na televisheni ya Al Jazeera ya Qatar siku ya Jumamosi. Akizungumzia kushindwa kwa utawala wa Kizayuni kukabiliana na mukawama, amesema utawala wa Kizayuni haukabiliani na wanamukawama, badala yake unalenga kuua raia. Utawala gasibu unaua raia kwa kisingizio cha kukabiliana na mukawama. Afisa wa Hamas pia ametoa maoni yake kuhusu mpango wa utawala Kizayuni baada ya vita vya Gaza, ambapo inaripotiwa kuwa Israeli inapanga kukabidhi usimamizi wa eneo hilo kwa taasisi za Palestina ambazo bado hazijulikani, ambapo utawala huo utasimamia usalama wa eneo hilo. Afisa huyo wa Hamas amesema mpango huo ni njama ya Israeli ya kukoloni eneo la Gaza, huku akisisitiza kuwa harakati hiyo inataka eneo hilo liwe na utawala wa mpito wa serikali ya umoja wa kitaifa au kamati ya kusimamia eneo hilo. Vilevile, harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas katika kukabiliana na jinai mpya iliyofanywa na utawala wa Kizayuni katika kambi ya Jabalia kaskazini mwa ukanda wa Gaza imetoa taarifa na kueleza kuwa mauaji ya utawala huo katika kambi hiyo ni kuwaadhibu wakazi wa eneo kwa kusimama kidete na kupinga juhudi za utawala wa Kizayuni za kuwafukuza Wapalestina katika ardhi zao. Abu Khalid, msemaji wa vikosi vya Shahidi Omar Al-Kasim, pia amesema kwamba yeye pamoja na makundi mengine ya mukawama wa Palestina wamekabiliana na wavamizi wa Quds tukufu katika mji huo na kambi za wakimbizi za Jabalia na kuwazuia wavamizi hao kusonga mbele. Kwa mujibu wa Abu Khalid, vikosi vya mukawama vimewasababishia uharibifu mkubwa wavamizi hao wa Kizayuni katika kambi ya Jabalia. Afisa huyo wa Palestina amesema kwamba vitengo vya mizinga kwa ushirikiano na vikosi vya Nasser Salahadun, tawi la kijeshi la raia wanamukawama, vikosi vya Saraya al-Quds na vita vya Shahidi Abu al-Mustafa vimelenga maeneo ya adui mzayuni na kumzuia kufika katika makaburi ya Fallujah magharibi mwa kambi ya Jabalia. Tangu Ijumaa, jeshi la utawala wa Israeli limeshambulia kambi ya Jabalia iliyoko kaskazini mwa ukanda wa Gaza kwa makombora ambayo yamesababisha kuuawa shahidi wa Palestina 30 na kujeruhi wengine wengi. Utawala wa Kizayuni unaendelea kuidhalilisha jamii ya kimataifa na kupuuza maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ya kuutaka usimamishe vita mara moja, na pia amri ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki ya kuutaka uchukue hatua za kuzuia mauaji ya kimbari huko ukanda wa Gaza. Idadi ya mashahidi katika ukanda wa Gaza imefikia watu 42,175 na waliojeruhiwa 98,336 tangu kuanza kwa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Vile vile, harakati ya mukawama ya Hezbollah ya Lebanon imetekeleza mashambulizi ya kulipiza kisasi katika viunga vya mji wa Tel Aviv ulioko katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu kwa kutumia idadi kubwa ya ndege za kivita zisizo na rubani aina ya kamikaze. Katika taarifa siku ya Jumamosi, Hezbollah ilisema ilifanya operesheni hiyo kuunga mkono watu wa Kipalestina walio imara katika ukanda wa Gaza na mapambano yao ya kijasiri na vile vile kwa ajili ya ulinzi wa Lebanon na watu wake. Hezbollah ilianzisha mamia mashambulizi hayo ya kulipiza kisasi dhidi ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu tangu mwezi Oktoba, wakati utawala wa Israeli ulipoanza mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wa Gaza, sambamba na kushadidisha mashambulizi yake ya kinyama dhidi ya Lebanon. Tokea Oktoba mwaka jana hadi sasa, Israeli imeua Wapalestina zaidi ya 42,100 na zaidi ya watu 2,000 wa Lebanon, wengi wakiwa wanawake na watoto na raia wa kawaida. Pia Hezbollah ilitekeleza operesheni kadhaa dhidi ya jeshi la Israeli, ambapo katika moja ya operesheni hizo iliwalenga wanajeshi wa Israeli waliokuwa wakijaribu kujipenyeza katika ardhi ya Lebanon kutoka upande wa eneo la Ramia na kuwasababishia hasara kubwa. Harakati hiyo imeapa kuendeleza mashambulizi dhidi ya ngome za utawala wa Israeli hadi utawala huo utakapositisha uchokozi wake dhidi ya Gaza na Lebanon. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, waziri mkuu wa Japani Shigeru Ishiba amesema anataka agaya na lengo kuu liwe ni la kuwa na dunia isiyo na silaha za nyuklia, huku akikumbusha kile alichokiita tajriba ya kushtusha aliyopata alipoona video inayoonyesha Marekani ikishambulia mji wa Hiroshima nchini Japan kwa bomu la nyuklia, na kusisitiza kwamba anataka kuhakikisha majanga ya aina hiyo hayawezi kutokea tena. Ishiba amesema hayo alipokuwa akizungumza siku moja baada ya tuzo ya amani ya Nobel kutunukiwa shirika la Japani la kupambana na silaha za nyuklia Lililoanzishwa na manusura mashambulizi hayo ya Marekani. Akishiriki katika mjadala na viongozi wengine wa chama chake katika maandalizi ya uchaguzi wa bunge baadaye mwezi Oktoba, waziri mkuu wa Japan amesema alipoulizwa kuhusu msimamo wake wa kukomesha silaha za nyuklia, lengo kuu ni ulimwengu usio na silaha za nyuklia, nataka niweke wazo hilo. Kisha mwanasiasa huyo akabainisha hali aliyokuwa nayo alipoona kwa mara ya kwanza taswira za shambulio la bomu la nyuklia lililofanywa na Marekani dhidi ya mji wa Hiroshima akiwa mwanafunzi wa darasa la 6 shuleni kwa kusema, sitasahau kamwe mshtuko niliopata nilipoona video hiyo, alisema. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.